Wazazi na walezi hususan wanaoishi mijini wametakiwa kuhakikisha wanawafundisha na kuwakuza watoto wao katika misingi ya tamaduni za Kitanzania na makabila watokako kwa kuzingatia aina ya mavazi, lugha pamoja na chakula na mambo mengine yanayowezesha kujisikia furaha, fahari na kujitofautisha na tamaduni za mataifa mengine. Taarifa ya Faraja Kihongole inafafanua zaidi.
Kwa kutambua changamoto hiyo, kampuni ya Zeki Afrika imeandaa tamasha kubwa la utamaduni lijulikanalo kama Chemchem Carnival, ambalo makabila zaidi ya 20 yatakayoonyesha tamaduni zao mbalimbali kwa muda wa siku 2, ikiwa ni pamoja na aina ya vyakula, ngoma, mavazi, lugha zao pamoja na mila na tamaduni za makabila yao, lengo likiwa ni kuwawezesha Watanzania kujifunza tamaduni za makabila yao na makabila ya watu wengine.
Kwa vitu kama hivyo katika makuzi ya familia zetu na watoto inahitajika sana, ili hata wale watoto wakienda kusafiri labda kwenda nje kusoma, na wao wanajua ni kitu gani wanashare na wananchi wa nchi, kuendelea kutangaza utamaduni wa nchi yetu na kuuza utalii wa nchi yetu.
Na pia kutakuwa na taasisi ndogo, taasisi za fedha zitakuja kuwafundisha wajasiriamali wadogo kuweza kutengeneza fedha kupitia utamaduni. Kuna taasisi nyingi ambazo zimejitokeza, ziko tayari kuja kuungana nasi, kuja kuwafunza na pia kuwasaidia kuwaunganisha na hata masoko ya nje, endapo mtu anakuwa ana kitu chake kinafikia kiwango cha kwenda nje.
Kaandaa kitu cha kuweza kusherehekea utamaduni wa Tanzania ambayo itatambulika kwa jina la Chemichemi Carnival. Chemichemi Carnival. Tulikuwa tunaazimia kwamba ni jina ambalo litaeleweka na litaweka msisimko pia kwa Watanzania kiujumla.
Katika tamasha hilo pia mataifa mengine yatashiriki kwa lengo la kuonyesha tamaduni zao. Wamesema tamasha hilo ambalo litafanyika mwezi wa 9 mwaka huu kwa mara ya kwanza hapa nchini litakuwa linafanyika mara 2 kwa mwaka ili kuweza kuyapa makabila mengi nafasi ya kushiriki na kuonyesha tamaduni zao, ukizingatia Tanzania ina makabila zaidi ya 146. Faraja Kihongole, Dar es Salaam.